Na ndio maana leo umekuwako mahali hapa. Ndio maana Mungu amekufikisha siku ya leo. Ndio maana adui hakuweza kukuua wewe. Ndio maana shetani hakuweza kukugaragaza wewe. Nataka nikuambie leo ni siku yako. Sema leo ni siku yangu. Sema leo ni siku yangu. Adui atake asitake, leo ni siku yangu. Leo nitaachiliwa. Nami naona watu wakiachiliwa mahali hapa. Naona vifungo vikikatika katika mahali hapa. Ninaona nuru ikimfuata mtu mmoja mahali hapa. Naona nuru ikiingia kwenye kazi ya mtu mahali hapa. Ninaona ushindi, ushindi kwenye familia ya mtu mmoja mahali hapa. Angalia nguvu ya Mungu inavyotembea. Angalia upako huu unavyotembea. Unapita kiti kwa kiti. Nataka nikwambie, huwezi kubaki vile ulivyokuwa. Kataa kuwa wa kawaida. Kataa kuwa wa kawaida. Na mimi nasema mwana wa ngurumo, hautakuwa mtu wa kawaida wewe. Maadamu tunaye nabii mkuu, hautakuwa wa kawaida. Utaenda viwango vingine katika jina la Yesu. Utapanda viwango vingine, viwango vya heshima, viwango vya thamani, utapanda katika jina la Yesu. Sante Yesu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Yesu. Unapopanda mbegu yako, jitabirie mema. Unasema mimi sintakuwa wa kawaida. Baba yetu nabii mkuu alisema tukimuona tuchukue kila kitu. Na mimi nasema njoo chukua kile ulichokuwa unakihitaji, chukua kwa jina la Yesu. Yamkini ulikuwa ni mgonjwa, chukua afya kwa jina la Yesu. Yamkini ulikuwa huna kazi, njoo chukue kazi katika jina la Yesu. Yamkini adui alikuwa anafuatilia familia yako, njoo chukua ulinzi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu yuko mahali hapa. Mungu anaishi mahali hapa. Mungu wa madhabahu ana nguvu kuliko kitu kingine chochote. Sante Roho Mtakatifu. Shangilia Yesu. Piga vigelegele zaidi. Haleluya. Chukua nafasi ya kuketi. Chukua nafasi ya kuketi. Haki leo naona watu wanaenda kubadilishwa sana mahali hapa. Yaani leo kuna viwango vipya kabisa mahali hapa. Asante Yesu. Baba shikamoo. Mama shikamoo. Shalom askofu msaidizi. Baba ninakushukuru sana sana kabisa kwa nafasi ulionipatia. Ninanyenyekea kwenye nafasi hii Baba. Ninaamini kabisa ya kwamba mimi ni mdogo sana, lakini ninaposimama kwenye hii madhabahu, maadamu uko hapa, basi kuna mambo makubwa yatafanyika. Asante sana baba yangu. Tumshangilie Yesu sasa. Nami nakwambia mambo makubwa yatafanyika. Mambo makubwa yatafanyika. Maandiko yananiambia waliopandwa katika nyumba ya Bwana. Umepandwa katika nyumba ya Bwana. Nani amepandwa kwenye nyumba ya Bwana? Maandiko yanasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana. Unataka nikuambie? Unataka nikueleze? Anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi. Watasitawi. Hautasinyaa wewe, utastawi wewe. Maadamu umepandwa hapa wewe utastawi kwa jina la Yesu. Maadamu umepandwa kwenye madhabahu utakuwa na utele kwa jina la Yesu. Maadamu umepandwa kwenye madhabahu hii, vile vifo vya haraka haraka kwako havitakuwepo kwa jina la Yesu. Vile vifo vya ghafla havitakuwepo kwa jina la Yesu. Kuwepo havitakuweza. Mimi naona watu wasiowezekana na wasiowezekana mahali hapa. Kama ni wewe, mshangilie Bwana. Wewe uwezekani kwa jina la Yesu. Sema siwezekani. Sema mimi, taja jina lako. Sema siwezekani. Anachukua nafasi ya kuketi. Anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Haleluya. Watastawi katika nyua za Mungu wetu. Tena anasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Haleluya. Nenda ukazae matunda mpaka wakati Jina la Yesu. Nataka nikwambie, ukilima utazaa matunda, ukifuga utazaa matunda, ukifanya biashara utazaa matunda, ukichochote utakachogusa ni matunda. Hakutazaliwa mapooza kwako katika jina la Yesu Kristo. Na roho za mapooza ziachilie maisha yako. Tulishatoeshewa roho za mapooza, na kama yanachungulia yasikuweze kwa jina la Yesu. Haleluya. Baba, nageuka tena kwako. Leo tuna ibada nzuri sana Baba, kama ambavyo umetuongoza siku zote. Lakini ni miaka mitatu ya uamsho wa injili ya kinabii. Si ungeshangilia zaidi? Piga kelele zaidi wewe. Ni miaka mitatu ya uamsho wa injili ya kinabii, na mwanzilishi Baba ni wewe. Kazi kubwa imefanyika, nasi tumeona kazi, matunda haya hapa, matunda haya hapa, matunda. Kama wewe ni tunda la uzao wa miaka mitatu ya injili, uamsho wa injili ya kinabii, nini kinakuzuia kushangilia? Baba, tunaomba wanao tutoe sadaka zetu za shukrani. Njoo mwambie Mungu miaka mitatu, miaka mitatu, 3 years. Mwambie Mungu nakushukuru. Mwambie Baba ninakushukuru. Jehova Shagi nakutukuza. Mwambie ninakuinua. Na hii hebu fanya kila mtu. Ninaamini kabisa ya kwamba tunapofanya jambo hili kuna mambo mapya yanazaliwa. Na mimi nasema yazaliwe. Usitembee katika hali ya kulala njaa. Nataka nikuambie hivi vifungo leo vinakuachilia katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu hapa wanaenda kuinuka viwango vya ajabu. Kuna watu hapa wataenda kupandishwa madaraja ya ajabu katika jina la Yesu Kristo.
Sikilizeni furaha yangu nilionayo moyoni, sikieni watu, Mungu ni pendo, anipenda mimi. Sikilizeni furaha yangu nilionayo moyoni, sikieni watu, Mungu ni pendo, anipenda mimi.
Kwanza kabisa kukushukuru kwa uaminifu wako mbele za Mungu siku zote, imesababisha sisi tuzidi kuwa hai na nguvu na mafanikio. Siku ya leo Baba, tunakushukuru kwa sababu kwetu ni siku ya furaha sana. Tunaona ni zaidi hata ya ile siku ya wana wa Israeli walipoambiwa kwamba kesho mtatoka Misri kwenda Kanaani. Kwetu sisi imekuwa zaidi. Baba, kwa kuwa wewe unamwakilisha Mungu duniani, tunakuomba uipokee sadaka yetu, dhabihu yetu tutakayoitoa kwenye hii madhabahu. Njoo weka sadaka yako hiyo shilingi 50,000. Naomba bendi utaendelea kuimba wakati naonyesha, nitakuonyesha kwa mkono kwa sababu tunataka kwenda kwa utaratibu. Asante. Karibu.
Napenda watu wa
Tena makofi kidogo. Sawa sawa kabisa. Ongeza tena kidogo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya, sasa naweza kuongea sasa. Kwanza nataka ujue hii ni siku yako ya ushindi kuliko wakati mwingine. Nataka ujue ya kwamba hapa ulipofika sasa ni saa ya kuachana na mateso ya shetani. Yaani saa ya kuachana na mateso yote ya shetani. Chochote kile shetani alichokutesa nacho, alichokufuatilia nacho, alichokushtaki nacho, hapa leo ndio mwisho wake. Wangapi wanaamini? Leo ndio mwisho wake. Aina yoyote ya ugonjwa na ipiga chini, haitakufuatilia tena, haitakurudia tena. Ugonjwa wa aina yoyote hautakufuatilia tena. Kama unaamini sema naamini na imekuwa kwangu. Kila aina ya mafatilizi ya ukoo, ya kifamilia, na yapiga chini yote, yarudi yalikotoka kwenye mizimu huko huko, yasikufuatilie wewe tena. Kuna wengine mlinisikia tangu mwaka 99, wengine mwaka 2000, wengine inategemea ili kukuta siku gani, kama siku ya kuzaliwa ilivyo. Inategemea ili kukuta siku gani, mwaka gani. Nataka leo mnapoadhimisha miaka 3 ya uamsho wa Injili ya kinabii, mlizingatie hili. Muwe mnayashika matamko mnayotamkiwa yawe sehemu ya maisha yako. Ndio yule huwa na furaha ya muda, halafu baadaye anahitaji tena na tena na tena na tena kwa miaka yote. Na akiona leo tunafanya kuadhimisha miaka 3 au tunasherehekea sikukuu ya shukrani, anasema oh, ndio naona hawaombei watu, wacha nikatafute mahali wanapoombea watu. Unakuwa ni mtumwa, unapelekeshwa na yale mateso ambayo hujakubali, wewe ndio hujakubali kuyaachilia. Lakini ukikubali kuyaachilia, matamko yamejaa kila sehemu, kila sehemu. Mimi nitakuthibitishia mambo niliyowahi kuyatamka mengi. Nimewahi kutamka nguvu ya Mungu ijae kila sehemu, iende kila kona katika nchi. Mnakumbuka nyie wote wa miaka mingi. Nimewahi kutamka watumishi, manabii wazaliwe. Mwingine anaweza kuwa amepita tu Kisongo hapa, anatoka Babati anaenda Dar, kufika eneo hilo la Kisongo katika basi lile akasikia nguvu ya Mungu imemjia, hata haelewi kitu gani kimempata. Mwingine alikuwa anatoka Kenya akapita Arusha akasikia amevaliwa na nguvu ya Mungu ya ajabu. Tangu siku anatoka anasema mimi ni prophet, nabii, na anafanya maajabu, lakini hajui baba yake ni nani. Kumbe kuna maneno yako hewani, frequency za maneno, frequency za maneno ya kinabii yako hewani, yanatembea tu. Ukitune in unadaka. Nchini.
Tanzania au nje ya nchi, akija hapa hata kama sipo, kuna matamko yapo mengi hewani, zile ni kama frequency za radio mbalimbali. Kila mtu mwenye kiu, kama ilivyokuwa wakati wa Yoshua, kama ilivyokuwa wakati wa Timotheo, kama ilivyokuwa wakati wa wanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu aliwaambia wanafunzi, nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Thank you, Lord Jesus. Go make them my disciples into all the world. I release the anointing in Jesus' name. I release the anointing in the mighty name of Jesus Christ. This anointing fall upon you right now, that you shall be the witness of this mighty power in the mighty name of Jesus. So be it. Amen and amen. Amen and amen. Receive the anointing. Jesus, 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 Jesus. Imprecardo Rada de Rosa Zaborosa. Thank you, Lord Jesus. Ahadi tena Yesu.
Wameandikisha sadaka zao hapa kwa ajili ya kutengwa mbali na vifungo vya damu ya ukoo kwa kiwango cha juu zaidi ya ile ambayo tulikuwa tumeweka 50,000, lakini kuna wengine wamerudisha upanga alani kwa zaidi ya ile shilingi 50,000. Wengine wametoa shukrani, wengine mbegu maalum, wengine sadaka za ulinzi. Naomba sasa niwataje kabla sijamuomba baba awapokelee. Naomba Veronica Beikwaso, Veronica kwa Beikwaso, tafadhali kimbia hapa. Naomba hela ya Janati yule yuko Dubai iwekwe karibu. Mwanza City Church iwekwe karibu. Dynasty Freddy, naomba ukimbia hapa. Dynasty Freddy, Eliezeri Makupa, Kituo Juu ya Mwamba Kahama, Deusi Marcel, Witness, nimeomba usikimbie hapa. Witness ya Damu, Respicious Runyeta, Mwalimu Anastasia iko hapo, Grace Thomas, Herman Mawesa, Melina Silas, Josephine Akley, Elia Abdul, Claudia Thomas, Dickson Christopher, Mariam, baba yangu naomba utupokee. Veronica 180,000 anatoa kwa ajili ya kutengwa na damu ya ukoo. Janet Dubai 300,000 kwa ajili ya familia yake kutengwa, kuwekwa mbali na vifungo vya damu ya ukoo. Mwanza City Church 250,000 anawasilishiwa na Apostle Gaudensia. Dynasty Freddy shilingi 100,000 anatoa shukrani. Mtoto kimbia pale. Eliezeri Makupa sogea hapa. Eliezeri Makupa shilingi 100,000 kwa ajili ya ulinzi. Kituo Juu ya Mwamba Kahama sogea hapa. Mnatoa mbegu yenu shilingi 50,000. Kimbia pale tafadhali. Witness Adam, Witness Adam shilingi 50,000. Deus Marcel, Witness Adam anatoa shukrani. Deus Marceli anatoa shukrani kwa kuwa ulimzawadia pikipiki na mambo yake yanaenda sawa kabisa. Witness Adam ni shukrani pia kwa uponyaji. Respicious Runyeta anatoa shukrani, naye ulimsapoti hela, anasema mambo yake yameenda mpaka afya yake imebadilika. Yule aliyeleta kile kiti pale anasema maisha yamebadilika kabisa. Mwalimu Anastasia kutoka Mwanza anatoa shukrani. Grace Thomas anatoa sadaka yake ya kutengwa na vifungo vya damu ya ukoo na kurudisha upanga lani shilingi 100,000. Herman Mawesa shilingi 1,000,000 fungu la 10. 100,000 ukombozi. Twende, ulishaweka zote? Zote kabisa. Ukombozi, lakini ulikuwa unajua utaratibu. Anaomba umtamkie tamko la biashara, ulitakiwa kusubiri sahihi. Alikuwa na ukombozi, upanga lani, chakula cha baba, vyote alishatoa. Melina, ishe wageni wengine. Tunao wageni kutoka Katavi. Naomba wewe mgeni uliyetoka Katavi, simama utupungie, simama tu utupungie. Au mnataka kuja kuonekana hapa mbele? Kimbia basi. Mbeya, mgeni kutoka Mbeya, kimbia. Simama tu hapa haraka haraka. Uliyetoka Mbeya kimbia. Uliyetoka Dar es Salaam kimbia mara moja. Wale wageni kutoka Dar es Salaam, wengine wanasema ni marafiki wa huduma hii, karibuni sana, karibu sana. Kuna mwingine ni mtumishi wa Mungu. Karibu, karibu watumishi wa Mungu. Wageni kutoka Kilimanjaro kimbia. Mgeni kutoka Bagamoyo, Bagamoyo karibuni sana. Asante. Ruvuma, wageni kutoka Ruvuma karibu. Bukoba karibu. Singida karibu. Mgeni kutoka Shinyanga karibu. Wageni kutoka Arusha, hebu simameni hapa. Wageni kutoka Ruvuma karibu. Bukoba karibu. Singida karibu.